Ya mambo vipi bwana, hii hapa ni Anju TV na mimi ni Harun Joseph. Leo ndani ya studio ninaye mgeni hapa, msanii wa mziki wa Singeli kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Takwenda kumfahamu jina lake, atuambie jamaa anaitwa nani, alafu tutapiga story kuhusu kazi zake za mziki. Bwana, mambo vipi?
E bwana poa, inakuwaje kama mkubwa?
Fresh fresh, unaitwa nani mzee?
E bwana, naitwa Bigula Azizi Mohamed, ila kisanii natambulika kama Jizo, Jizo Bizo.
Jizo Bizo. Kwa nini Jizo Bizo?
Ah, unajua tena majina ya kitaa, majina ya kisanii nini ya.
Bwana, unaimba Singeli, tuambie mpaka sasa hivi ushaachia ngoma ngapi Singeli?
E bwana, mpaka sasa hizi nimeachia ngoma kama mbili ambazo nisharekodi tayari, na leo hii nimerekodi ngoma, nimetia vocal ngoma nyingine ya tatu.
Sasa tuambie, Singeli unaonekana kama mziki wa kiuni hivi na watu wachache wanachukulia hivyo, na maoni gani hasa ukiwa ni miongoni mwa watu wanaofanya huo mziki?
Ya. Daise, nachoweza kuzungumzia ni kwamba muziki kama ni uhuni inategemea na mtu mwenyewe, mazingira anayojiweka na mazingira ya uimbaji. Umeelewa? Ila mimi kama mimi najua singeli ni muziki kama muziki mingine. Ya, kwa hiyo ujumbe upo kama kawa na vingine vipo pia, ila inategemea na uimbaji wa mtu.
Sasa unaonaje mziki wa Singeli tokea umeanza mpaka hapo ulipofikia sasa hivi?
Ya.
Maana unaona umetokea toka enzi za kina Msaga Sumu, si ndio? Mpaka sasa hivi tunapoelekea, kuna kipindi fulani umepita kwa mabadiliko ya hapa na pale. Tuambie, unaona unaelekea wapi mziki wa Singeli sasa hivi?
Ya, muziki wa singeli ninavyohisi mimi kwa sasa hivi unaelekea sehemu nzuri kutokana kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa wanafanya show huko mbele huko kwa wazungu nini. Ya, kwa hiyo kiasi kwamba inaonyesha kabisa kama mziki wa singeli unaenda juu.
Sasa tumeangalia video za wasanii wa Bongo Flava, baadhi zinakuwaga ni video kali ambazo vichupa sio vya kawaida, lakini tunaona video za Singeli nyingi zinakuwa ziko kama za uswazi hivi, ziko kawaida kawaida sana.
Ya.
Hii ni kwa nini? Sababu ya mziki wenyewe jinsi ulivyo, ama tatizo linakuwa wapi?
Bwana ndugu mtangazaji, kwa mimi ninavyoona hapo kuna mambo mawili tofauti. Kwanza, muziki wa singeli ni sawa, ni muziki wa kiuswazi, na ndio maana sometimes watu wanafanya kama kiuswazi zaidi, hata kama mtu akiwa na hela nini anaamua ah, mimi ngoja nifanye kiuswazi zaidi. Ila sometimes inatokana na nini? Kipato. Yeah, kipato.
Umeambia wasanii wa Singeli wengi kipato chao sio
Ni watu wa kuaswa ni mtaani kama sisi hapa wa maskrepa, unajua. Na vitoroli mtaani, ila ile kumeki mpaka ifikie hatua upate milioni 2 au milioni 1 kufanya video inakuwa ngumu kwa kweli.
Sawa sawa, unapiga scraper nini kama ambavyo umesema hapa. Tuambie unawezaje kumake hela mpaka unaingia studio unafanya ngoma, kwa sababu unajua ni gharama, umpange producer akutengenezee mdundo, urekodi, utoe, baadaye unafanya kichupa kikali. Inakuwaje, unapataje hela za kufanya hiyo mishi?
Bwana Yomishe, kusema kweli napata riziki. Kwa hiyo napata riziki na najaribu kugawanyisha. Hela ya kodi kidogo, huku kula, nyingine naweka kwenye kibubu na meki, najua hii hapa kwa niaba ya muziki. Kwa hiyo na meki, kwa chochote kitu 20,000 shilingi ngapi? Namcheki jamaa, tunapanga bwana, mimi na hiyo haya rusha, anapiga mahesabu hadi shilingi ngapi tuelewana, poa, nafanya kazi.
Tuambie unapata faida gani katika muziki wa Singeli toka umeanza mpaka sasa hivi?
Siwezi kusema kwamba nimepata faida kutokana sijawahi kupata show na sitambuliki, kifupi sijatambulika bado. Ya, sijawahi kupeleka ngoma media. Kwa hiyo ndio hivyo, support sometimes inahitajika, hiyo bado sijatambulika. Kifupi ndio hivyo ya.
Sawa sawa. Au tuambie kama unahitaji management au na management sasa hivi, mtazamaji anakutazama hapo sasa hivi, inawezekana kuna mameneja ambao wanakufuatilia sasa hivi, si ndio bwana? Kwa sababu muziki wa Singeli ni muziki wetu wa asili au vipi? Muziki ambao unakuwa kwa kasi sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana bado kuna watu wanahitaji kupeleka mbali. Tuambie unahitaji nini watu wakusaidie.
Bwana, hapo cha msingi kama ulivyozungumzia hapo, cha msingi nipate manager, anisimamie kazi zangu, tufanye mapatano, nafanya kazi, tufanye kazi ya.
Sasa tuambie ya.
Nipo serious ya.
Mtu akihitaji kukupata na kupataje? Tuambie mawasiliano yako.
Mawasiliano bwana, mimi napatikana kwa namba ya mawasiliano 0719 07 tena 2735. Ya, ndo namba yangu.
Bwana, kabla tujaondoka hapa tukachana, mshikaji lazima tupatie kionjo kidogo tusikie namna ambavyo anaweza kuflow katika mtindo huu hapa wa Singeli. Tupatie ladha kidogo.
Ya. Kuna sadari na pusha Tembeza vijiti, washa charusha cha moro sio fiti, sio kwamba nazusha, haki hatupati, wanaotuangusha wanawake na toti. Nini maana ya dini? Padi kalawiti, sheka fumwa ugoni kando kando ya msikiti, polisi kanishikisha bange ambayo sivuti, eti ndo kidhibiti, nafungwa bila hatia, kisa sina noti. Ya, kitu kama hivyo.
Sawa sawa, tukumbushe tulikuwa na nani ndani ya studio hapa.
E bwana, hapa ulikuwa na msanii ambaye anaitwa Jizo Bizo, kipenda nite Faza Ghetto. Ya TZ Fire.
Sawa sawa.
Ya.
Bwana, mimi ni Harun Joseph na hii hapa ni Anju TV. Usisite kusubscribe channel yetu upate habari kibao za wasanii wa Bongo Flava pamoja na mziki wenyewe, ama nitumie maoni yako, message, ujumbe kupitia akaunti yangu ya Instagram @HaruniJoseph. Afu mimi nitasoma, tutapiga story kama kawaida.
Kuna sadari na pusha, tembeza vijiti, washa charusha cha moro sio fiti, sio kwamba nazusha, haki hatupati, wanaotuangusha wanawake na toti. Nini maana ya dini? Padi kalawiti, sheka fumwa ugoni kando kando ya msikiti, polisi kanishikisha bange ambayo sivuti, eti ndo kidhibiti, nafungwa bila hatia.